Brother, mambo vipi?
Bana mule mule niambie.
Bana, hongera, umefanya show nzuri sana.
Bana nashukuru. Kufanya show nzuri ni kitu ambacho jadi yangu, ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Siwezi kujisikia vizuri kama sijafanya show nzuri. Kwa hiyo niko hapa nimeenjoy, na kwa watu ambao wamefuatilia show zangu tangu Musoma, Kahama na hapa, nafikiri wanakuwa wanaona vitu ambavyo vinavyobadilika katika kila show.
Okay. Unahisi shangwe lilopigiwa ni kwa sababu ya hapa ni nyumbani au kazi zako nzuri au ukongwe wako?
Nafikiri ni kwa sababu ya kazi, kwa sababu Kongo hata hauhusiki. Nafikiri kwa sababu ya kazi, wala sio kwa sababu ni nyumbani, kutokana na kwamba Mwanza ambavyo mimi niliiunda sio Mwanza ya kumfavor mtu kwa sababu ametokea nyumbani, ni Mwanza ya kupokea kila kilicho kizuri. Exactly. Na ndio maana mtu yote ambaye anafanya vizuri, haijalishi kama anatokea hapa au anatokea hapa, kama anafanya vizuri atamshangilia kama kawaida.
Okay, unahisi kwa nini watu wengi ukiwauliza msanii gani wa hip hop anafanya vizuri lazima amtaje Fid?
Ni kwa sababu nilikuwa nikifanya hii kwa takriban mwaka wa 17 hivi sasa, na nimekuwa nikiifanya katika level za juu. Kwa hiyo nafikiri ndio ambacho kinasababisha wana rank huko.
Okay, unajipangaje kwa fiesta ijayo?
Watu wajiandae kwa unyama zaidi. Sijui umeelewa vizuri. Kama anakuja Tabora, mjiandae kwa sababu Tabora wanajua nini kinafanyika.
Tofauti na hivyo, una kipindi chako waga unakifanyaga, una show yako fulani. Ile kuna baadhi ya watu hawaielewi, unaweza ukaielezea kidogo?
Show yangu huwa naifanya Alhamisi, inaitwa Open Mic. Ipo kwa ajili ya kunyanyua vipaji, haijalishi kama unaimba, una rap au ni comedian au nini, na inafanyika kila Alhamisi pale Mikasa Lounge Tabata. Kwa hiyo yoyote ambaye unahisi na chochote ambacho unaweza kufanya nyuma ya kinasa sauti, unakaribishwa pale.
Inahitaji vigezo gani? Mtu aje na fedha, kuna fomu ya kujaza au nini?
Hakuna fomu ya kujaza wala nini, kigezo ni wewe uwe na kitu special kweli. So tukupe mic yetu tupotezee muda. That's it.
Una mpango wote wa kuanzisha kundi labda la hip hop?
Kundi la hip hop sioni kama ni mpango kwa sababu nafanya vizuri kama solo artist na pia na washikaji zangu wengine ambao na makundi nashirikiana nao, kwa hiyo naona kama ni sawa kuendelea kuwa hivi kwa sababu kuwa makundi sometimes inakuwa confusing kidogo.
Okay, hapa umeperform wimbo wako wa Fresh na watu wameuelewa sana. Lakini before ulifanya Fresh Remix na Diamond, watu walielewa Fresh Remix zaidi kuliko wimbo wako huu Fresh wenyewe. Unahisi sababu ni nini?
Naamini hata Fresh Original imependwa sababu iko katika chati. Iko namba 1, namba 2 katika vituo tofauti tofauti vya TV na radio. Kwa hiyo ilipendwa pia. Hii Fresh Remix na Diamond imependwa kwa sababu ina Diamond ka rap. Ni kitu special. Sasa mimi kwa kuna ngoma ya Diamond afu mimi niende kuimba, itakuwa ni kitu special. Nafikiri ndio maana imependwa.
Okay, baada ya ile Fresh Remix mashabiki zako wamekuwa na hofu, wanahisi labda huenda ukao uelewane na Alikiba. Hebu waambie uhusiano wako na Alikiba ukoje?
Upo kama ambavyo ulikuwa awali, ni watu ambao tukutana tunasalimiana, mambo yanaisha. Kwa huko vile vile.
Ushakufikiria kufanya naye ngoma?
Kufikiria kufanya naye ngoma, to be honest bado, lakini ni moja kati ya wasanii ambao naheshimu kazi zao na ni msanii mkubwa.
Kuna siku ulishajiita wewe ni mwalimu unafundisha hip hop. Je, unaweza ukaanzisha shule au darasa lolote la kufundisha watu hip hop?
Nalo ambao unaitwa Ujamaa Hip Hop Darasa, na lina wanafunzi kama 50, kati ya 50 kuna 30 ambao wako tayari kabisa kufanya album nzima.
Okay? Na wenyewe wanajiandikisha kwa kulipia ada.
Yes. No, ni bure kwa sababu ile ni swala la charity, ni swala la give it back to the community.
Nashukuru sana bro.
Bana, tuko pamoja.